Shikamoo mzee wangu Guru Ustadh Wallah bin Wallah.
Marahaba sana ndugu yangu.
Nimetamani sana kutagusana na kutangamana nawe.
Naam,
Ni mara ya kwanza na kuona na kumbana nao moja kwa moja ana kwa ana, na naomba nikuhongere kwa kazi nzuri, kazi mufti ambayo unafanya katika kukilea na kukikuza Kiswahili. Kwa kweli wewe ndiwe simba katika pori la Kiswahili, wewe ndiwe nyangumi katika bahari ya Kiswahili, na wewe ndiwe papa katika ziwa la Kiswahili, malengo ya ziwa kuu. Na ni fahari kubwa sana kwa mtoto wa Nambale kukutana na Guru Ustadh, mwalimu wake wa Kiswahili. Pongezi sana Guru.
nimefurahi zaidi kwa kunituza tuzo la kunipongeza ningali hai.
Asante.
Jana nilikuwa nikiangalia picha tulizopigwa tukiwa na ndugu yangu Profesa Ken Waliaula Walibora, nikawa nasema kama
Naam.
Maisha.
angalikuwepo, lakini
Naam.
Ndio unaambiwa leo yasingoje kesho.
roho yangu inasafika vizuri napogundua kwamba niliwahi kufanya nilichopaswa kumfanyia.
Naam. Naam.
Asante.
Karibu.
Aha.
Karibu.
Matarajio yako ni yepi kumi kumi, Clever?
Kuzidi kujinoa zaidi. Nataka ni
Manake utatangamana na watu mbalimbali, wachapishaji, waandishi, mashabiki wetu, na upo uwezekano labda pia ukaangusha bakora siku hiyo.
Naam. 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 Naam, naomba na hilo ndilo ombi langu kwamba hiyo siku bakora lidondoke, lianguke kabisa kwenye jumba la Wasta.
Watu waweze kuiona hii sura ambayo huwa inaangusha mabakora kwenye Radio 47.
Naam, wengi hawajui sura yangu kwa sababu mara nyingi nikiweka kazi siambatanishi na picha yangu. Wengi wanatamani sana kuona hii sura. Kwa hivyo nawaalika waje wajiunge nasi kule kwenye jumba la Kiswahili, kwenye ikulu ya Kiswahili Wasta.
Wasta.
Naam.
Tunaye studioni, huyo ndiye Cleva Mjomba, kijana mtulivu, mnyenyekevu, na pia ni msanii, ni mwanamuziki na ni mhubiri pia.
Naam. Naam.
Na kwa mara ya kwanza amekutana na Guru, na ni sadfa tu, manake juzi nafikiri siku ya Jumatano
Naam.
Naam.
ama Alhamis, ni lini nilikuambia kama utatuma kuhusu kumi kumi ama utakuja studioni?
Jumatano.
Jumatano.
Naam.
Hukujua kama Guru atakuwa studioni, ulijua ni mawasiliano ya simu tu.
Labda angepiga simu la moja kwa moja.
Na nani pia siku hiyo ndio nilikuwa nazungumza na Gatanga, kimwambia pia andaa bonge shairi kuhusiana na kumi kumi.
Naam. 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 Na nimekuwa nikisubiri kwa sababu unakumbuka tulikokuwa kule kwingine nishawahi kutumia barua nikaipeperusha.
Aha. Ulituma barua Guru, nakumbuka akisema natamani kukutana na Guru, na kweli ukazungumza kwenye simu ukasema aje Wasta.
Naam. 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 Naam.
Nakumbuka aliomba sana
Naam, naam.
Naam.
nikaiweka hewani. Umenikumbusha.
Naam.
Ndoto imetimia bwana.
Imetimia. Naam. Vitu vizuri havitaki haraka.
Nataki haraka.
Subiri na vuta heri.
Subira huvuta heri.
Naam.
Asani, unaweza ghani shairi kidogo?
Naam. Cleva Mjomba, asante sana baba, na karibu studioni.
Asante.